Mohamed cheza na Arifa. Arifa jaza mpira ule ndani, ondoshwa kwenye hatari. Anageuka Venance lakini anapoteza mpira. Inaondoshwa na wachezaji wa Tosh Cargo. Haya sasa mchawi mbio Eric Minta. Eric anaingia kwenye eneo la hatari. Eric Minta. Eric analala yombo ile. Hamad Said cheza vizuri na anatoa ule mpira nje. Kona, jazwa kona ndani ile. Gongwa kichwa. Weka ndani kule. Goal! Eric Minta anafanya kazi ya usafirishaji vizuri kabisa hapa. Anaufikisha mzigo wa Kariakoo Bazaar unapotakiwa kwenda. Eric Minta, tazama kona hiyo, weka kichwa kule, na alichofanya ni kuunganisha tu mpira kujaa kambani. Eric Minta, mfungaji wa bao Eric Minta, piga back pass ile, bado anafutwa Eric Minta ambaye anakimbia kuingia ndani. Haya, anaondoka sasa Shaban Hassan, Shaban Hassan, Shaban weka mtu chini, weka ndani kule, gonga wamba, maliza! Kamba ya pili. Sadam Musa anachofanya ni kukamilisha tu ile move kwa kuweka mpira kambani, weka chini kama watu watatu hivi kabla ya kumaliza. Tazama alichofanya Shabani Hassan, mweka chini Musa Said, na alichofanya Saddam Musa ni kumaliza tu ile kazi kubwa iliyofanywa na Shaban Hassan. Tazama mithili ya kambale aliogelea Musa Said, pigwa ile shuti na Harun Ali, gonga mwamba, na anakwenda kumkuta Saddam Musa aliyekuwa kwenye nafasi, akatumia nafasi na anawarudisha kati Kariakoo Bazaar. Unarushwa sasa na Hija Sultani ambaye amevaa kitambaa cha unahodha, biwa kwa kichwa ule. Ayub Ali alipeleka pembeni kwa Abdurahman Hassan. Abdurahman anatisha lakini anawekwa chini, anaambiwa ni foul. Bado ule mpira hujapigwa. Naam, unawekwa ndani na Halifa. Enda ndani moja kwa moja. Mpira ambao kuonekana kuwa na madhara yoyote kwa upande wa Tosh Cargo. Ni foul iliyopigwa na mlinzi wa kushoto Omar Halifa, inamshinda mlinda mlango mkuu Ali Junior na kwenda kujaa kwenye nyavu za Tosh Cargo. Tazama foul ilivyopigwa kwa ufundi na Omar Halifa, labda naye ana kitu cha kusema, ndicho hicho amekifanya Omar Halifa. Ambiwa ni faida kwa kikosi cha Tosh Cargo. Bado amenyanyuka, lakini mpira unakwenda nje tena. Akwenda kuchukua ule mpira na kurusha Adil Mohamed. Wenyewe Tosh Cargo anamuita Marcelo, wakimfananisha na beki wa kushoto wa Real Madrid, ingawa Adil anacheza mlinzi wa kulia. Haya sasa Shaban Hassan, Shaban Hassan piga malingi yale. Shaban cheza na Eric Minta, anaekewa Shaban Hassan, Shaban Hassan weka kamba ya tatu. Amo Suleiman anaweka kamba ya tatu na anatanua wigo kwa Tosh Cargo. Tazama pasi zilizopigwa. Shabani Hassan ameingia kwenye hatari na kumpasia Eric Minta ambaye hakufanya hajizi kumrudishia tena na kuweka kwenye njia kabla ya kufunga bao la tatu kwa upande wa Tosh Cargo. Amul Suleiman super sabu. Tazama hiyo pasi iliyopigwa na Eric Minta. Shabani alichofanya ni kuweka tu kwenye njia na Amul kwenda kumaliza kazi.